Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa, na kipekee sana niendelee kukukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika ibada hii ya Morning Glory. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu, ameendelea kututunza na kutujali, ameendelea kutusaidia, ameendelea kutushika, ameendelea kutuongoza, ameendelea kutujalia yale ambayo tulionayo katika maisha yetu siku ya leo, na ni kwa sababu tu ya rehema zake, ni kwa sababu ya neema yake, ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu ya huruma zake. Sababu kubwa sana ni kwa sababu ya fadhili zake ni za milele katika maisha yetu. Katika wiki hii tulianza kujifunza somo linalozungumza kwa habari ya kuomba na kufunga, na namshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza msingi wa somo hili kwa kutumia maneno ya kutoka Injili ya Mathayo 17:21 na Marko 9:29, na tulipata nafasi ya kujua maana ya kuomba, na tuliona wazi kuomba ni kumuita Mungu, na tukaona wazi kwamba kuomba ni kumtwika Mungu mizigo yetu, lakini pia tukapata nafasi ya kusema kuomba ni kumwona Mungu akijidhihirisha katika maisha yetu, kuhitaji Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu pamoja na kumwambia haja zetu. Lakini pia tukaona kufunga, tukasema ni tendo la kuthibitisha utegemezi wetu katika neno la Mungu au ahadi za Mungu. Lakini pia tukasema ni tendo la kuthibitisha utegemezi tulionao kwa Mungu. Lakini pia tukasema ni tendo la hiari, lakini ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu ambaye ana imani kwa Mungu kuwa na muda wa kufunga. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia na mifano mbalimbali ya kina Petro, kina Paulo, ya wanafunzi wa Yesu, ya Yesu mwenyewe, wakina Yona pamoja na kina Esther wakiwa wanafunga kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo Mungu alikuwa anatarajia au alikuwa anayatarajia kuyapata kwake. Na tukapata nafasi pia ya kuangalia mambo ya kuepuka wakati wa kufunga, mambo ambayo tunahitaji kuyaepuka wakati wa kufunga. Tukasema pia ni kuepuka kujionyesha kwa watu, lakini pia tuliangalia kwamba ni vizuri tusipuuze lengo la awali la Mungu ambalo lilikuwa ni kufungua vifungo, kuachia huru kwa kamba za nira, kuwaacha huru waliokuwa wamefungwa, kuvunja kila namna ya nira ambazo zilikuwa zimewafunga watu. Lakini pia tukaona ni pamoja kufunga ni pamoja na kuwasaidia kushare vitu tulivyo navyo kwa watu wengine. Mungu anaiona ile ni saumu. Kwa hiyo saumu sio tu kuomba, kumwambia Mungu, kumwelekea Mungu, lakini pia saumu maana yake ni kuwaelekea pia na wahitaji, kwa sababu na sisi tunakuwa tukiomba Mungu atusaidie, na Mungu anatamani kuona na sisi tukiwasaidia wengine. Na lakini pia tukaona kwamba si vizuri kufunga kwa mazoea, na tulimaliza na hiyo pointi, na ningetamani sana kukaribisha katika kipengele kingine siku ya leo. Tutakuwa tukizungumza habari ya mambo ya kuzingatia wakati wa kufunga. Niliona mambo ambayo ni muhimu kuyakwepa wakati wa kufunga, lakini hapa tunazungumzia mambo ambayo tunahitaji kuyazingatia, maana yake mambo muhimu, mambo ya kuyaangalia. Katika kipengele hiki natamani sana kuyatazama mambo yale ambayo ni ya muhimu wakati wa kufunga, yaani mambo ambayo tunahakika lazima tuhakikishe tunayafanya tunapoingia katika kuomba na kufunga, lakini tuhakikishe pia yanaendelea kufanyika tunapokuwa tukiendelea na maombi. Basi Mungu aliye mwaminifu aendelee kuwa mwalimu katika kipindi cha leo, aendelee kutufundisha, atufungue kusikia kwetu, atufungue kuona kwetu, kutafakari kwetu, akaachilia nguvu na upako wake juu ya kila mmoja ambaye ana kusudio la kujifunza kitu kipya, akaachilie kibali cha wewe kupata muda na kupata nafasi ya kujitafakari, lakini pia aachilie nguvu yake na aachilie mzigo ndani yako. Yawezekana ulikuwa unaogopa kufunga, ulikuwa na wasiwasi kufunga, lakini natamani Mungu aachilie kitu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza ni kufanya toba. Hakikisha jambo la kuzingatia, maana yake jambo la muhimu kufanya kabla hujaingia au unapokuwa uko kwenye maombi ya kufunga. Fanya toba Kuungama mbele za Mungu. Tunajua kabisa toba na maungamo ni njia za kutusaidia kuachana na dhambi au kuachana kutoka kwenye giza au kutoka kwenye vifungo na kisha kumgeukia Mungu ambaye ni nuru ya kweli, ambaye pia ni msaada wa kweli, ambaye ni mwokozi wa kweli. Njia hizi za kutubu na kuungama mara nyingi sana hazikuasisiwa, ningesema kwa sababu ni muhimu sana ulijua hili, hazikuasisiwa na makanisa yetu au madhehebu yetu, kwa sababu wengine kuna wakati tunajidharau kwa sababu ni taratibu tunaziona zipo kwenye makanisa yetu. Wengine wanaenda kwenye vitubio, wengine wanatubu kwa wachungaji wao, wengine wanaenda kuomba, wanafanya maungamo makanisani mwao. Lakini ninatamani sana uone hili sio agizo la dhehebu au la dini, lakini ni agizo la Mungu mwenyewe kwamba kila tunapofanya makosa au dhambi, sharti la kututoa katika hilo giza nene ni sisi kutubu na kuungama dhambi zetu, ni sisi kutambua na kukiri ya kwamba tumemkosea Mungu, kwa sababu Mungu hachangamani hata kidogo na swala linaloitwa dhambi. Kwa hiyo ili tuweze kumfikia, tuweze kumsikia, aweze kujidhihirisha, aweze kutujibu, aweze kusema nasi, aweze kutuokoa, aweze kutubariki, aweze kutunyanyua hatua nyingine, ni lazima tufungue milango kwa njia ya kutubu, kuonyesha kabisa ya kwamba sisi pasipo wewe Mungu hatuwezi, ni wachafu ikiwa Mungu hautatuhurumia kutuondolea dhambi. Na kwa hiyo katika hiki kipengele pia ni muhimu sana tukumbuke kuachilia pia wengine, kama vile tunavyoomba msamaha kwa Mungu, lakini na sisi tukumbuke kuwasamehe waliotukosea. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi, tubu, ungama, lakini pia wasamehe wengine. Katika Mithali mlango ule wa 28 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana yake ni kwamba kabla ya kuomba na kufunga ni muhimu sana kutubu, kwa sababu tusipofanya hivyo hatutafanikiwa katika lolote tunaloliomba, na hatutafanikiwa pia hata kusikilizwa na huyo Mungu tunayemtafuta. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tunapokuwa hatujaomba rehema za Mungu, tunakuwa ni sawa na watu wanaopiga kelele mbele za Mungu. Tunapiga kelele katika uwepo, tunapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu ili aweze kutufanikisha, sharti ni lazima tuweze kufichua, kukubali ya kwamba tumemkosea Mungu na tunahitaji toba na tunahitaji kurehemiwa. Lakini hii ndiyo sababu inayotufanya kufanya maandalizi mazuri ya mioyo yetu na kujitakasa na kujiosha mavazi yetu ya ndani. Kama vile Wanaisraeli walipokuwa wanaelekea kukutana na Mungu, Biblia inatuambia kwamba Musa aliambiwa maelekezo, waambie wazifue nguo zao. Na kwani Mungu huangalia moyo. Mungu haangalii sana ni kwa namna gani maamuzi yako uliyoyafanya ya kuacha kula. Haangalii ni kwamba umejitenga na watu kwa kiwango gani, umeenda mlima upi, umeenda mahali gani, bonde gani, umejificha kanisa lipi ukiwa unaomba. Anachokiangalia ni moyo wako umeweza kuwa safi kwa kiwango gani. Kumbuka tulikotoka, Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Tukumbuke pia kwamba kitu pekee kinachotutenga, kinachotufanya tuwe mbali na Mungu ni dhambi. Na kwa hiyo kama unajua dhambi inaweza ikatutenga, kumbuka kwamba Mungu anapoiona dhambi ndani yetu anashindwa kutuokoa, anashindwa kutusikia, anashindwa kututazama. Ndio maana ilikuwa ni lazima ili atuokoe, ilibidi Yesu afe kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupatanisha, abebe dhambi zetu, kwa sababu zile dhambi zilikuwa ni kero, zilikuwa ni kizuizi, ukuta unaomfanya Mungu asiweze kutusaidia. Lakini pia jambo la pili, omba Roho Mtakatifu aingie nawe kwenye mfungo. Omba Roho Mtakatifu aingie nawe kwenye mfungo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo 4, mfano mzuri sana, mstari wa kwanza ule, Biblia inatueleza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inatuambia, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona. Lakini angalia, kisha Yesu alipandishwa. Maana yake ni kwamba maamuzi na maandalizi ya kuingia kwenye maombi ya kufunga ya Yesu yaliratibishwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu anahusika na kipengele hiki cha kuomba na kufunga? Kwa sababu Biblia inatuambia anajua udhaifu tulionao. Yeye anajua kuomba ipasavyo kwa namna isivyoweza kutamkika. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa anaingia kwenye kuomba na kufunga, aliingia kwa kuratibishwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alikuja juu yake, sawasawa na jinsi Musa alivyokuwa amefunga kwenye Kutoka mlango wa 34 mstari wa 28 siku 40. Na yeye alipoenda kule, si kawaida, alipelekwa, aliagizwa, aliongozwa na Roho wa Mungu. Na ndio maana unaona wazi kabisa hata pale ambapo shetani alipokuwa akijiinua, bado nguvu za Mungu zilikuwa zikiwafunika, nguvu za Mungu zilikuwa zinawaongoza. Kwa hiyo usiingie kuomba maombi ya kufunga ukiwa empty, hauna Roho wa Mungu juu yako. Usiingie kwa mkumbo, usiingie kwa desturi, usiingie kwa kutaka, kwa kufuata mkumbo wa watu. Ingia kwa sababu unasikia ndani yako umejawa na nguvu yake, umejawa na msukumo wake, umejawa na wito wake. Yeye mwenyewe anakuita twende, kwa sababu ukiingia kuomba katika ulimwengu wa roho, unaenda huko kwa ajili, unapofunga unaenda kuvuruga vitu vya miungu mingine. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu hayupo juu yako, ujue kabisa kwamba kuna hatari nyingi zitakazotokea na pengine inaweza ikasababisha mambo mabaya yakaweza kukutokea katika ulimwengu wa roho. Lakini jambo la tatu, simama na ahadi za Mungu kuhusu jambo unaloomba. Simama na ahadi za Mungu kuhusu jambo unaloliomba. Kuna jambo ambalo linakufanya uende kufunga. Kuna jambo ambalo linafanya Roho Mtakatifu aweke wito ndani yako wa kufunga. Ghafla unaposikia huo wito, kumbuka kuangalia neno la Mungu linasema nini juu ya hilo ombi, kwa sababu hili sio Roho Mtakatifu tu atakusaidia, atakukumbusha kwamba unahitaji kujua neno la Mungu linasemaje. Lakini wakati mwingine anaweza kuwa kimya, lakini kumbuka wewe unapoingia, unaposikia huo wito wa kufunga, hata kama umeambiwa na marafiki au uko kwenye maombi ya kundi, kumbuka sana ahadi ya Mungu inasemaje juu ya jambo ambalo mnaliomba. Ahadi ya Mungu inasemaje juu ya jambo ambalo mnaenda kuomba. Kwa hiyo tunapofunga lazima tunatakiwa kuwa na sababu ya kuacha kula. Sio tu kwa sababu tumeamua kuacha, kuwepo na sababu inayokupelekea kufunga. Maana yake pia lazima uweze kuwa na neno linalokusapoti katika kuiombea hiyo sababu. Kwa hiyo mfano, tunaweza kufunga kwa sababu ya kuomba upako kwa ajili ya huduma. Unapoangalia ombi kama hili, maana yake hitaji lako ni kuomba Mungu ajidhihirishe ndani ya huduma yako. Kwa hiyo unaangalia neno la Mungu linasemaje kuhusiana na nguvu. Biblia inatuambia mtafuteni Mungu, mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo unapoomba na kufunga, unaingia ukiwa unajua Mungu amesema tumtake yeye, tumtafute yeye na nguvu zake. Lakini ametuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa. Maana yake anachotafuta, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Maana yake anachotaka kutuonyesha ni kwamba tukienda na ahadi hiyo, tukienda na hiyo ahadi, tuwe na uhakika ya kwamba Mungu atatimiza kwa sababu aliahidi kufanya hivyo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo kumbuka ahadi za Mungu. Kwa mfano tu, Biblia inatueleza Mungu anatuwazia mipango iliyo mizuri kwenye Yeremia 29 mstari wa 11. Hii ahadi inataka kutuonyesha kwamba okay, ni kweli tunayo mipango yetu, lakini Mungu anayo mipango yake ambayo anatuwazia kwa ajili yetu. Ana mawazo mazuri. Kwa hiyo unataka kuboresha wazo lako, mpango wako ulionao kwa ajili ya mambo mbalimbali katika maisha yako, omba, omba, omba ukiwa unasimama na hii ahadi ya kwamba Mungu unayo mawazo mema kwa ajili yangu. Ni mawazo gani ambayo ulionayo kwa ajili yangu? Ninasimama na hili neno nikijua ya kwamba uliahidi kwamba unayo mawazo na mipango mizuri kwa ajili yangu. Lakini jambo lingine la mwisho kwa siku ya leo ni hakikisha umevaa silaha zote za Mungu.
Hakikisha umevaa silaha zote za Mungu. Mwombaji yeyote anaelewa nikisema hakikisha umevaa silaha zote za Mungu, anaelewa mbele ya safari kunaweza kukawa na vita, au anajua kabisa maisha tunayoishi ni maisha ambayo yamezungukwa na vita. Yana vita kwa sababu tuna maadui ambao Biblia imewataja wazi wazi kabisa. Na Biblia inasema si maadui ambao wako katika mwili na damu, wala hata si vita ambayo iko katika mwili na damu, lakini ni katika ulimwengu wa roho, tukipambana na nguvu, tukipambana na mamlaka, tukipambana na wakuu wa giza, tukipambana na pepo wabaya. Sasa Paulo anazungumza kwenye ile Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 11, mlango wa 6 10 11, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za Mungu. Kumbuka, shetani ni adui wa Mungu, lakini shetani ni adui ya mtu yeyote anayemfuata Mungu. Kwa hiyo anapotuambia Paulo ni kwamba mnahitaji kuwa wapiganaji, mnahitaji kukaa wakati wote kujiandaa, kwa sababu mashambulizi au shambulio linaweza likatokea muda wote. Kwa nini? Kwa sababu adui yetu halali wala hasinzii, anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba anatumia njia zote ikiwemo na hila katika kutupotosha ili tumkosee Mungu. Na hii yote ni kutokana na kwamba Mtume Paulo anasema katika Waefeso 6:13 kwamba silaha zote za Mungu zinatusaidia kushinda siku ya uovu. Ndugu yangu, siku ya uovu ni siku mbaya sana. Ni siku ambayo inaweza ikakufanya ufadhaike. Siku ya uovu inaweza ikakufanya ukose raha. Siku ya uovu inaweza ikakufanya uone hauna thamani, kwa sababu uovu unapoingia katika moyo wako huwa utulivu unaondoka. Lakini Biblia inatuambia kwamba tunapovaa silaha zote za Mungu, maandiko yanatuonyesha ya kwamba tunashinda katika siku ya uovu. Natamani sana uwe ni mtu kati ya watu ambao watashinda katika siku ya uovu kwa sababu ya kuvaa silaha. Na unapoingia katika maombi ya kufunga, kumbuka siku zote, kumbuka siku zote, lengo la Mungu ni kuhakikisha kwamba tunasimama. Lengo la Mungu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa washindi. Ndio maana Paulo anasema kushindana, anasema inatusaidia, silaha zinatusaidia kushinda siku ya uovu na kutufanya tusimame imara. Maana yake kusudio ni kuhakikisha kwamba baada ya maombi ya kufunga na kuomba, tunategemea mtu asimame, mtu aweze kuwa imara, mtu aweze kuwa na ujasiri, mtu aweze kushinda, mtu aweze kusonga mbele, mtu aweze kuinuka tena, mtu asikate tamaa. Na shetani anajua kabisa huyu mtu asipojua kuzitumia silaha za Mungu wake, lazima nitamfadhaisha, lazima nitamshinda, lazima nitampiga, lazima nitamuondoa, lazima nitamfanya akose raha. Natamani sana katika siku ya leo, kwa dakika mbili tu, mwambie Mungu, ninaomba nisaidie, naomba nisaidie kuzijua hizi kanuni ambazo zinaweza zikanisaidia kuweza kuendelea kukaa kwenye maombi ya kufunga kwa muda, lakini kukaa kwa faida, kukaa kwa muda lakini kwa faida. Mwambie Mungu, naomba nisaidie. Na atakayeweza kukusaidia kwenda na wewe katika hatua na hatua ni Roho Mtakatifu. Mpe nafasi ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mikononi mwako mtoto wako huyu ambaye umempa nafasi ya kujifunza somo hili ambalo shetani asingetamani hata kidogo tulisikie, kwa sababu mbinu anayoitumia hata kuangusha watu wengi ni kwa sababu hata yeye mapepo na majeshi ya pepo wabaya na wenyewe wanafunga, mashetani na yenyewe huwa yanafunga yanapotaka kuataki maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninaomba msaidie mtoto wako huyu, mjaze kipawa, mjaze Roho Mtakatifu wako, ili anapofikiri kwenda kufunga, wito ambao anaachiliwa ndani ya moyo wake, Mungu ukaendelea kusimamiwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ninamwachia mikononi mwako, ninaomba katika jina la Yesu, msaidie aweze kukuona wewe ukijidhihirisha kwake, ili asiingie kuomba kwa sababu ya desturi au pengine mkumbo. Katika jina la Yesu Kristo, mshike mwanao huyu, anatafuta, ana kiu ndani yake, na kuna mambo yamemzunguka Hawezi, hajui afanye nini. Kuna mambo ni magumu yamemzunguka na anaona kabisa ya kwamba yanahitaji msaada wako, lakini anawezaje kunyanyuka na kuchukua hatua? Ni wewe Mungu utakapomsaidia. Katika jina la Yesu naomba mshike mwanao huyu. Katika jina la Yesu naomba msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, ili aweze kuona, apate kiu ya yeye kuweza kufika hatua ya kuingia katika maombi ya kufunga, lakini akiwa anaongozwa na Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba haya tukiwa na imani ya kwamba Mungu umetusikia. Katika jina lako takatifu, endelea kubariki siku yetu ya leo, endelea kubariki maisha yetu, endelea kubariki kuenenda kwetu, endelea kubariki utendaji wetu, endelea kubariki Mungu kustawi nazo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Mungu aendelee kukubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.